إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز المتقون. Khutba yetu ya leo tutazungumzia fawaidu siyam, faida za mwenye kufunga. Maulama wametaja faida nyingi sana, lakini kulingana na muda tutataja baadhi ya faida. Faida ya kwanza, takwa Allah, ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yule ambaye mwenye kufunga akawa anafunga kikweli kweli, basi huyu ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi mlioamini, mmefaradhishiwa kwa nyinyi kufunga kama waliofaradhishiwa wale kabla nyinyi, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa mwenye kufunga anapata faida hii ikiwa amefunga kwa ukweli, anapata faida hii ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, anayaacha makatazo yote na anayafata maamrisho yote, kama walivyosema baadhi ya maulama katika maelezo ya takwa, wakaeleza taarifat nyingi sana, lakini mimi nitataja taarifu mbili. Moja, baadhi ya maulama wanasema imtithalu awamir wajtinab nawahi, ni kutekeleza maamrisho yake Allah azza wa jalla na kujiweka mbali na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo lengo la takwa. Vile vile Ali radhiallahu anhu akaelezea takwa akasema, al-khawfu min al-jalil wal-amal bit-tanzil waridha bil-qalil wal-istidad li yawm ar-rahil. Takwa ni kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila unapotajia Allah ittaqillah, unakuwa na hofu, kisha unafanyia kazi Qur'ani na Sunna, kisha unaridhika na kichache ambacho Allah amechokupa, kisha na kujiandaa na siku ya kifo. Hiyo ndio maana ya takwa. Thaniyan, katika faida nyingine maulama wanasema sihatul badan, mwenye kufunga anakuwa na afya nzuri sana, kwa sababu ukiangalia katika mwezi huu wa Ramadhani, mwezi mzima, mchana mzima huli. Hapa katika afya yako unakuwa katika afya nzuri zaidi, kwa sababu katika jambo ambalo linalosababisha mtu kupata maradhi ni kufanya israfu katika kula na kunywa. Lakini kuna hadithi imekuja si ya kweli, anasingiziwa Mtume sala sala, lakini si kweli. Wanaizungumza wale masufi, sumu tasihu, yani fungeni mtapata afya. Hii hadithi ni hadithi maudhua, ni hadithi ambayo Mtume sala salam hakuizungumza. Falyattaqullah, wamche Allah subhanahu wa ta'ala wenye kutoa maneno kama haya, kwa sababu Mtume sala salam asema man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar, yeyote ambaye atakayenisemea mimi jambo la urongo hali ya kufanya makusudi, basi ajiandalie na makazi yake katika moto wa Jahannam. Thalithan, katika faida nyingine maulama wanasema as-sawm yuallimu sabra, mwenye kufunga inamfundisha mtu kuwa na subra. Kwa Kwa sababu mtu amezoea kula, amezoea kunywa, amezoea kumwingilia mke wake, lakini akifunga kuna muda maalumu amewekewa, hafai kufanya mambo kama haya. Sasa mwenye kufunga anatakaniwa awe na subra ya hali ya juu. Inatufundisha kuwa na subra ya hali ya juu. Na subra kama maulama walivyotuelezea ziko aina tatu. Kuna subra ya kwanza, kusubiri maasi, kutofanya maasi ukawa na subra, na kuna subra ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna subra katika mambo yatakayotokea, misiba na kadari za Allah, uwe ni mwenye kusubiri. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwelezea mu'min akasema, ajaba li amri mu'min inna amrahu kullahu khair wa laysa dhaka illa li mu'min in asabathu sarra shakara fakana khairan la wa in asabathu dharra sabara fakana khairan la. Kuwa Mtume sasa anasema nashangaa na mambo ya mu'min, hakika mambo yake yote ni khairi, wala hapati jambo hili isipokuwa mu'min. Ikimpata jambo zuri, jambo la kufurahisha, anakuwa ni mwenye kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na likimpata jambo la madhara anakuwa ni mwenye kusubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jambo la tatu, kuwa kwa mwenye kufunga anapata subra. Rabian, katika jambo la nne, as-sawm yuksibu al-'abda al-khair fi ad-dunya wal-akhirah. As-sawm yuksibu al-'abda al-khaira fi ad-dunya wal-akhirah. Funga hii inamsababisha mtu kuchuma kheri duniani na akhira. Yani mtu akiwa na funga inasababisha kwake yeye kuchuma katika kheri ya dunia na akhira. Qala ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala sema, wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun, na mkiwa wenye kufunga ni bora kwa nyinyi ikiwa mnafahamu. Sasa kufunga inasababisha mtu anachuma kheri ya duniani na kesho akhira. Khamisan, jambo la tano, as-sawmu min asbabi dukhul janna, kufunga ni katika sababu ya mtu kuingia peponi. Ikiwa mtu atakuingia katika pepo ya Allah, basi ajilazimishe na jambo la kufunga, sawa ni mwezi wa Ramadhani au sio kwa mwezi wa Ramadhani, kwa sababu funga iko aina nyingi sana. Kuna mwezi wa Ramadhani ambao lazima kufunga, kuna siku nyeupe tarehe 13 na 14, 15, kuna siku ya Alhamisi na Jumatatu, kuna mtu kufunga leo na kesho kula. Lihadithi, kwa hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja aliwaambia maswahaba zake, na hadithi hii maulama wasema inaonyesha ubora wa Abu Bakr Siddiq, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuliza mambo kadhaa. Katika miongoni aliyouliza Mtume akasema, man asbaha minkum al-yawma saima, nani kati yenu nyinyi leo ameamka hadi kuwa amefunga? Qala Abu Bakr radiyallahu anhu, Abu Bakr radiyallahu anhu akasema, ana, mimi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi nihaya, katika mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, haitokusanyikana mambo haya kwa mtu yoyote isipokuwa ataingia peponi. Rawahu Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii aliuliza baadhi ya vitu, nani kati yenu nyinyi ameamka kuwa amefunga? Abu Bakr radhiyallahu anhu akasema mimi. Nani kati yenu nyinyi amemtembelea mgonjwa? Abu Bakr radhiyallahu anhu akasema ni mimi. Nani kati yenu nyinyi amesindikiza jeneza na kwenda kuzika? Abu Bakr akasema ni mimi. Sasa pale pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema majtama'na fi mri'in illa dakhala aljanna, haitokusanyikana kwa mtu yoyote isipokuwa ataingia peponi. Sadisan, katika faida nyingine ya kufunga, as-sawmu min asbab al-itq min an-nar, saum ni katika sababu ya mtu kuwekwa huru na moto. Mtu akifunga kisawasawa ni katika sababu Allah subhanahu wa ta'ala katika faida zake anamweka huru na moto, anamweka mbali na moto. Lihadithi, kwa hadithi Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walillahi utaqa'u minan nar wadhālika fi kulli layla. Rawahu Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, walillahi utaqa'u minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha baadhi ya watu na moto. Wadhālika fi kulli layla, na hii ni katika kila usiku wa Ramadhani. Masufi hawa watu wa bid'a kalivyozungumza wanachafua dini. Hawa watu wa bid'a wanachafua dini. Katika Ukristo Kuna bwana mmoja alikuwa akiitwa Paulo, hakumwona Nabii Allah Isa. Yeye ndo alikuja uchafua huu Kristo, akatuleta mambo mengi, akamsingizia Nabii Allah Isa alayhi salam. Na ndani ya katika Uislamu wako kina Paulo tele sana. Sasa kuna hadithi zinaelezwa na baadhi ya watu, na mtu atakana awe makini, awe makini. Ukizungumza maneno ya Mtume uwe na uhakika, sio unaropokwa. Kama tulivyosoma ile hadithi, man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maq'adahu minan nar. Kuna baadhi ya watu utawasikia wanamsingizia Mtume na kusema eti Ramadhani kumi la kwanza ni kadha, kumi la pili ni kadha, kumi la tatu ni kadha. Kwa eti kumi la kwanza ni rahma, bimaana likiisha kumi la kwanza hakuna tena rahma, kumi la pili tutafute maghfira, likiisha maghfira kuna maghfira, alafu kumi la tatu ni itqu minan nar, acha huru na moto. Bali Ramadhani kuanzia mosi Ramadhani kuingia mpaka Ramadhani kuishwa, haya mambo matatu yapo. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe watu, Allah subhanahu wa ta'ala anarehemu watu, Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto kwa watu. Sasa sio kusema eti kumi la mwisho ndio watu wanaachwa huru na moto, si kweli. Ni kuanzia Ramadhani, kwa sababu Mtume sasa walillahi utaqa'u minan nar, na Allah subhanahu wa ta'ala anawaacha huru na moto na watu, wadhalika fi kulli laila, na hii ni kila usiku. Hadithi hii imepokea al-Imam Tirmidhi rahimahullah ta'ala kwa hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu bi isnadin sahih. Wallahu musta'an. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Sadisan, jambo la saba, saumu Ramadhan mukaffiru lidhunub. Mtu akifunga mwezi wa Ramadhani anasamehewa madhambi yake, lakini ni madhambi madogo, kama Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ile hadithi, as-salawatul khams wal jumaa ila al-jumaa wa ramadhanu ila ramadhan mukaffiratun lima bainahunna idha ijtunibatil kaba'ir. Bo hadithi rawahu Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema swala tano, yani mtu akapata swala tano ya wiki, kaswali alfajiri mpaka ishai, hizi swala tano hizi kuswali, alafu na Ijumaa mpaka Ijumaa. Sio unakuja umempata khatibu uko juu ya mimbar, unakuja kabla ya khatibu, unakuwa safu ya mbele, huja muudhi mtu yoyote. Na Ramadhani ikakuingilia ukafunga mpaka Ramadhani nyingine. Hii mtu anasamehewa madhambi yake madogo, anasamehewa madhambi yake madogo. Sasa ni sharafu kubwa. Kuna baadhi ya Waislamu hawaswali katika mwezi huu Ramadhani. Mimi katika kuja kwangu hivi hapa Bamburi nimeona vijana wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu wameketi maskani msikiti, wanatoa hutuba, wao hawana habari kabisa. Sasa hawa wamefunga nini hao? Kwa sababu katika faida ya kufunga ni mtu kuwa na ucha Mungu. Kuna baadhi ya Waislamu hawaswali. Hakuna funga isiyokuwa hiyo, hakuna funga hiyo. Mtu mwenye kufunga ni mwenye kuswali. Anayefunga asiyeswali funga yake haikubaliwi, kwa sababu asiyeswali si Muislamu. Sasa vipi wewe unafunga wewe alafu huswali? Vipi unafunga hufanyi matendo mazuri, bali unafanya matendo mabaya? Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema swala tano, Ijumaa mpaka Ijumaa, Ramadhani mpaka Ramadhani, hizi ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake madogo. Lakini madhambi makubwa ni lazima mtu alete toba. Madhambi makubwa, mtu ikiwa amezini, amekunywa tembo, huyu toba yake ikubaliwi mpaka alete toba. Na toba, maulama wanasema mwanzo ajute kwa kile kitendo alichokifanya, pili aeke maazimio harudii tena, tatu ajieke mbali na jambo lile. Lakini mtu atiyoomba toba sasa hivi alafu yarudia tena, hii ni mchezo sasa. Sadisan, katika jambo sabian, katika jambo la saba, lisaimi farhatan, Yafrahuhuma farhatun an fitrihi wa farhatun an liqa'i rabbih. Kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema lisaim farhatan, mwenye kufunga ana furaha mbili. Yafrahuhuma, ana furaha kwa mambo mawili. Farhatun an fitrihi, anakuwa na furaha wakati wa kufungua. Kila mtu wakati wa kufungua anaposhika tende pale na kiazi anasikia raha vile vile, na anakuwa na furaha ya kutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kutana na Mola wake. Kwa hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu almuttafaqun alayhi. Thaminan, jambo la nane la kumalizia, dua usaim mustajab, dua ya mwenye kufunga inakubaliwa. Dua ya mwenye kufunga inakubaliwa. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam asema thalathu da'awat mustajabat, thalathu da'awat mustajabat, yani dua tatu zinakubaliwa. Da'watu saim wa da'watu madhlum wa da'watu musafir. Dua tatu za kubaliwa, dua ya mwenye kufunga na dua ya aliyedhulumiwa na dua ya msafiri. Mtu wakati wowote ikiwa amefunga akiomba dua, dua inakubaliwa. Sasa mtu asipoteze fursa kama hii. Vile vile mtu hufai kumdhulumu mtu. Ukimdhulumu mwenzako, sawa ni Muislamu ama siye kwa Muislamu, ukamdhulumu, akakuombea dua inakupata, hata kama ni kafiri, hata kama ni mshirikina, hata kama ni mshia, ukamdhulumu, ukawa umemdhulumu, akikuombea dua inakupata dua kama ile. Na dua ya msafiri. Hadithi hii akhrajahu al-Uqayli wal-Bayhaqi fi Shu'ab wa Ibn Asakir wa Sahih al-Albani rahimahullah ta'ala fi Sahih al-Jami. Ndugu zangu katika imani, kumalizia khutba leo ni tarehe 14 katika mwezi wa Ramadhani. Vile Ramadhani inavyozidi kuisha ndivyo fadhila zinavyokuwa nyingi sana. Huwezi kufananisha kumi la kwanza na la pili. Sasa tuko katikati ya kumi la pili, kuna baadhi ya Waislamu washachoka, na hii ni dalili kuonyesha wazi kuwa Ramadhani yao haikubaliwi. Muislamu anatakaniwa ajipinde, kila Ramadhani inapokwenda mbele ndivyo azidishe kasi ya ibada. Mtume sala salam ilikuwa akizidisha kasi ya ibada. Sisi leo tumekuwa ni wavivu. Angalia misikiti sahihi, watu wanakimbia msikitini, wanakuja tu ule wakati wa magharibi kwa kutafuta zile sambusa na kaimati basi tu, lakini magharibi ikiisha huwaoni tena. Au labda kuna baadhi ya misikiti inafuturisha watu, ndio unawapata watu nakuja, lakini tunafanya makosa. Ramadhani ni siku chache. Hii ndiyo fursa kwetu sisi. Hujui kama mwakani utaipata Ramadhani kama ile. Sasa ni lazima mtu katika Ramadhani hii ajipinde kisawasawa, afanye katika sampuli za ibada. Muomba Allah subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatil ula. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afwa wal-ghina. Subhanaka wa bihamdika, la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.